Maji tunaelekea kaunti nyingine, kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo vijana katika kaunti hiyo wamelalamikia kutohusishwa katika mchakato wa amani baina ya jamii za wafugaji, wakisema kuwa suala hili hucheleweshwa kupatikana kwa mwafaka wa amani katika maeneo ya mipaka na kaunti zilizoko kaskazini mwa bonde la Ufa. Collins Shitiabai, bila shaka kuna uhalisi wa malalamishi haya kutoka kwa vijana, manake wengi pia ndio pengine huhusishwa katika makabiliano mara kwa mara panapozuka mapigano ya kijamii na kadhalika. Lakini tueleze kwa nini hivi sasa wanahisi kwamba wametengwa katika masuala haya ambayo ni muhimu wakati tunapojadili masuala ya amani katika eneo hilo la Pokot Magharibi.
Nimrod, kama ulivyosema, vijana wanataka kuhusishwa kabisa kwa sababu wanasema asilimia kubwa ya visa vya ukosefu wa usalama katika maeneo ya mipaka, mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana, mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet, vijana ndio wanahusika zaidi. Na licha ya hayo, serikali ama vyombo vya madola bado havijajitokeza kimasomaso ili kuhakikisha kwamba inahusisha vijana katika mchakato mzima wa kuweza kuzungumzia masuala ya kupatikana kwa amani katika mipaka hiyo. Itakumbuka kwamba visa hivyo vimechochewa sana na wizi wa mifugo, japo hadi kufikia sasa kutokana na viongozi kutoka pande zote mbili ambao wamekuwa wakiandaa mikutano ya amani katika mipaka hiyo, visa hivyo vimepungua kwa asilimia kubwa. Vijana wanahisi kwamba iwapo watahusishwa katika mchakato mzima wa kutafuta amani katika mipaka ya jamii za wafugaji katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, basi huenda tatizo la ukosefu wa usalama katika eneo hili likazikwa katika kaburi la sahau. Ndazungumza na rais wa bunge la vijana anaitwa Teodosia Ruto. Je, nyinyi kama vijana mnataka kuhusishwaje?
Asante sana Shitiabai kwa nafasi hii. Ningependa kusema kwamba vijana ni stakeholders katika maendeleo yeyote ile, iwe ya amani ama ya ujenzi. Kwa hivyo ningependa tu kusema kwamba serikali kwa muda mrefu haijakuwa ikihusisha vijana na wamama katika mchakato wa kuleta amani. Ndio sababu ndio maana unapata kwamba amani kupatikana kwa sehemu hizi zingine sio rahisi, kwa sababu wale ambao wanatumika, wale ambao wanaua wengine sio wazee, ni vijana, na wamama ndio wanaumia zaidi. Kwa hivyo ningependa kusema kwamba serikali iwe more involving in anything ambayo inahusu usalama wa mwananchi. Kwa mfano hii shughuli ambayo inaendelea ya kutoa silaha katika NBR, hiyo inaweza kuwa ni mzuri kwa upande wa serikali, lakini ile kitu tunaomba ni kwamba wangehusisha viongozi, local leaders, MCAs, wabunge, mashirika mbalimbali, ili tujue lengo la disarmament ni nini na baada ya hii kitu gani inafuata. Nasema hivyo kwa sababu hata viongozi wako na maoni bila wao wenyewe wangependa, sababu hata sisi tunangependa kwamba mabunduki za KBR ndio za mwisho kuchukuliwa baada ya wakora kuchukuliwa. Kwa hivyo KBR wangesaidia kutoa silaha kwa yenye iko mikono ya wakora, alafu baadaye zao sichukuliwe. Lakini sasa imekuwa opposite. KBR imetangulia kuchukuliwa na sijui kama kuna mipango ya kudisarm wale wakora. Na tunasema kwamba saa hizi kuna wananchi wako more vulnerable ukikombea na zile wiki zingine, kwa sababu hata saa hii hapa Kameli in a span of one week ng'ombe 60 zimeenda. Kwa hivyo tunataka kusema serikali iwe kihusisha kila mmoja, vijana tuwe na youth forums kule sehemu za chini, kule sehemu ambazo zinapikana, pia wamama, machief, makanisa na kila mmoja wetu. Ya pili, ningependa kusema kwa sasa jamii za Turkana na Pokot na wale wengine wako tayari kwa maongezi. Wengi wametupigia simu wanasema wanataka dialogues. Hiyo sasa ningependa kutoa wito kwa serikali kuu, haswa ikiongozwa na Matiang'i ambaye ni minister wa security, waanzishe ile kitu Nkaissery alianzisha 2015 ambayo inaitwa Caravan. Walete viongozi wote, wabunge, MCAs, senators na magavana, wasunguke kuanzia mwisho ya Kenya mpaka kule Lake Turkana South, sehemu hiyo yote, ili washikadau wengine wa amani kama vile NGOs, sisi vijana, wamama na kila mmoja tufuate hao nyuma na tuweze kuhakikisha kwamba watu wetu wanaishi kwa amani. Ya mwisho, nimeona kwa maoni yangu serikali haijatumia teknolojia wa kisasa katika kuokoa wananchi, kwa sababu unapata inasemekana ng'ombe 60 ama ng'ombe 2000, tunaambiwa juzi ng'ombe 2000 eti imepelekwa Ng'ombe 2,000 gani ambayo haionekani hata kwa nini with all this technology we have. Kwa hivyo ningependa tu kuambia serikali kwamba kuanzia sasa jamani, tutumie, let's make use of technology ili tuweze tukaokoa maisha ya wananchi. Karne ya 21 sio karne ambayo unasikia kwamba mtu amepoteza ng'ombe 60, mtu amepoteza ng'ombe 500, na saa hii hiyo vitu kupatikana ni ngumu. Kwa hivyo serikali ichukue hatua ya haraka iweze ikaokoa maisha ya wananchi, hakikishe watoto wanaenda shule vile Mheshimiwa Profesa alifanya kujenga shule kule Akulo. Hiyo ni mikakati mzuri ya kuhakikisha kwamba there is a long lasting peace. Kwa hivyo
Okay. Nyinyi kama vijana sasa mnatumikaje katika masuala ya ukosefu wa usalama, na je, serikali ingelifanya nini ili kuzuia vijana wasijiingize katika masuala haya?
sisi tukihusishwa kwanza sisi wenyewe ndio tunahusika kwa mambo ya wizi, kwa sababu vijana ndio wanaenda kuiba, sio wasee. Sasa tukiingizwa ndani kwa hiyo meza ya discussion, kwa hiyo meza hiyo dialogue table, sisi tunaweza leta maoni mpya katika hiyo meza kuliko vile wao wenyewe wanafanya kule, kwa sababu nimekuja kugundua nyinyi mnafanya dialogue na vijana wa 13, 14 years, 15 years hawako kwa hiyo meza. Kwa hivyo hawa wakati mnaongea mambo yenu mnasikizana kwamba sisi hakuna kuiba tena, kumbe wenye kuiba hawako kwa hiyo meza. Kwa hivyo ningependa kusema tuhusishe hawa warriors.
Ni maoni ya vijana ambao wanasema kwamba waweze kuhusishwa katika mchakato mzima wa kuweza kutafuta amani baina ya jamii za wafugaji katika eneo hili la kanda ya kaskazini mwa bonde la Ufa, ambapo inasemekana kwamba imeweza kuchangia wengi wawekezaji katika eneo hili kushindwa kuwekeza haswa katika maeneo ya mipakani kwa sababu wanahofia usalama wao. Hivyo basi wanaitaka serikali kuwahusisha vijana wote katika mchakato mzima wakati wa mikutano ya amani, pia vijana waweze kuitwa, waweze kutoa maoni yao jinsi ya kudhibiti ukosefu wa usalama katika maeneo hayo. Kutoka kwangu hapa mjini Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Collins Shitiabai na kurejesha kwako Nimrod Taabu.